Katika kazi zetu za kila siku, hususan katika ukusanyaji wa mapato. Hatuko vibaya. Mpaka wiki iliyopita, mkurugenzi, nilikuuliza tulikuwa na asilimia 91 na tuna mwezi huu wa tano na mwezi wa sita. Ni imani yangu tutakwenda zaidi ya asilimia 100. Hiyo ni ushirikiano tulionao, nawashukuru sana. Lakini tuna shida kwa baadhi ya vyanzo kama ambavyo tunaanza kuuona. Kila mtu ajitathmini katika chanzo chake, sio kama hatuambizani. Mheshimiwa Mkuu ameona chanzo cha machinjio, na mimi katika kikao cha fedha cha mwaka huu nilimbana sana dokta. Unapaswa kujitathmini, fanya hesabu kama hizo tulizoletewa, uone kwa siku umekusanya nini na unapaswa kukusanya nini. Lakini yako mapato fungwa ambayo nayo yanaturudisha nyuma. Kama sio hivyo, tungekuwa kwenye asilimia 98, 95. Kwa hiyo tuwaombe sana daktari, una claim bima, claim kwa wakati, fuatilia ili figa zako zisome kwenye mapato. Lakini tuna shida ya minara ambapo tulimwasaini mwanasheria naye anaenda vizuri, huenda tukaona jambo katika eneo hilo. Lakini kwa ujumla wake tunatamani kila chanzo tulichokubaliana kikusanywe, basi kikusanywe kwa asilimia ambazo zinaendana na wakati. Inawezekana tumebakisha muda mfupi kumaliza muda, lakini twende na mentality ya kujipima kwa wiki, kwa mwezi, kwa nusu mwaka, kwa mwaka mzima, kuhakikisha kwamba pale kwa wiki hatujafikia, tuanze kuangalia changamoto ni nini na kuzitafutia ufumbuzi ili tukusanye vizuri. Ama kwa eneo la matumizi tuna shida kidogo ya mfumo, lakini shida hiyo haina excuse kwa sababu tumepanga kutumia, tunapaswa kutumia. Nimekuwa nikisema kila mara, wale wanaoshughulika na mambo haya, afisa mipango, mkurugenzi, mweka hazina, ni vizuri kujiandaa mapema. Tunajua mfumo unafungua kidogo. Sasa wewe kama hujaandaa maombi yako na kuweka tayari, maanake utakapofunguka utakuwa hauko tayari. Sisi hatuamini kwamba haifunguki kabisa. Tunachotaka ni maandalizi yenu mazuri, ili fursa inapopatikana, basi ninyi mnateremsha mzigo, kazi inaendelea. Ndugu zangu, tumeongelea habari za mipaka. Mipaka inaleta migogoro, iko mipaka ya ndani na iko mipaka inayotuzunguka. Nimemwagiza mkurugenzi awasiliane na wadau mbalimbali tuone hasa mipaka ya nje, lakini hata mipaka ya ndani inaleta migogoro. Kuna watu wanahudumiwa eneo lingine, lakini wanahesabika eneo lingine. Kwa hiyo hata huduma inapoenda unakuta eneo lisilokuwa na watu linapata huduma, wakati eneo lina watu halipati huduma. Kwa hiyo hii migogoro tuiangalie vizuri, na hasa wakati huu tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna shida kubwa eneo la ardhi, na kwa bahati mbaya sana hatuna wataalamu maalum, hasa wapima. Yule dada Joyce amestaafu, Kajiru amechukuliwa. Kwa hiyo nafikiri tutaleta kwenye kikao tuone namna ya kupata hata vibarua ili tupime na tuepuke kujenga ujenzi holela katika mji wetu. Ushirikishaji wa miradi, hili jambo tumeliongelea sana na nilishakuagiza mkurugenzi, hata pale mnapotambulisha mradi na namna mradi utakavyoendeshwa, huwa mnawaita watendaji na user departments kama walimu, madaktari. Ni vizuri na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata akawepo kwa ajili ya kusikiliza utaratibu na kuusimamia ili miradi yetu ikamilike vizuri. Tumekubaliana, lakini kikubwa na la mwisho, mkurugenzi, la mwisho so, lakini sio la mwisho sana, mwenyekiti amepongeza kuomba posho. Sisi tumepeleka ombi, lakini naamini rais wetu ni msikivu. Tunaona namna gani anatupenda. Tulikuwa tunapokea hela zetu za posho kupitia mapato yetu ya ndani, lakini kwa ujumla wake Mheshimiwa Rais akaona kuna maeneo ambapo madiwani walikuwa hawapati Ya mwaka mzima ni shilingi milioni 400 na hazikusanyiki. Kwa hiyo utaona kuna halmashauri zingine zina shida sana na zingine zina nafuu nafuu. Sisi tulikuwa na nafuu, lakini kitendo cha rais kutupeleka hazina, posho zetu kutoka hazina, ametupunguzia mzigo mkubwa sana halmashauri. Ametupa nafasi ya sisi kufanya shughuli zingine za maendeleo. Kwa hiyo hata kwa hatua hiyo tunapaswa kumshukuru, na tukiamini kwamba hilo ombi letu sasa anakwenda kulichukua, na naamini mama ni msikivu, mama ni mlezi, anaweza akasema chochote juu ya madiwani. Lakini kwa wakati huu tuendelee kuwa na imani na serikali yetu, tuendelee kuchapa kazi kwa mujibu wa taratibu. Haya mengine yatakuja tu. Lakini la mwisho sana, mkurugenzi, maandalizi ya